Bwana, uko bungeni bwana, kaa vizuri na uko mbele ya kamera.
Thank you, Mr. Speaker. Nataka kurectify Mheshimiwa Reverend ambaye namheshimu sana. Jambo la kwanza, mbunge mwenzangu, ukiwa hapa ukizungumzia affordable housing, first of all, as a responsible citizen, jiulize swali la kwanza, je, unakatwa? Jiulize swali ya kwanza kwamba je, unakatwa ama unaongea tu kisiasa? Mheshimiwa Spika, ndio maana naona tulifanya makosa sana kuchagua president msomi, kwa sababu hii syllabus anapeleka mbio, inafanya wazee hawawezi elewa hata affordable housing ni nini. Mheshimiwa Spika, kama unakatwa pesa, lalamikia affordable housing. Jambo la pili, ukitaka kupata affordable housing, enda kwa Boma Yangu, fanya research yako.
Angalia kamera ndugu yangu.
Mheshimiwa Speaker, I want to educate Reverend kidogo hii issue ya affordable. Naona kidogo wale wa Giriama, naona wale wa, thank you, Mr.
Order, you are educating the house. Order, order member.
Speaker.
You are educating the house.
Thank you.
Thank you.
Wale wa Giriama wanasemaga kwa lugha yao kwamba kama uelewi kitu anakuuliza waimanya hamba. Sasa nataka kufundisha Reverend kidogo. Affordable housing is divided into three. Mheshimiwa Speaker, tuko na social housing units, tuko na affordable housing units na tuko na marketing housing units. Ukiingia kwa Boma Yangu, you will get all this information. One room unit, hiyo ni bed sitter, kwa social housing unit ni 640,000. Lakini ukitaka kuingia unaweka deposit ya 32,000 na unalipa kila mwezi 3,800. Ushaona bed sitter ni 3,800? Si bed sitter hata chaani ni 7,000 8. Ndio maana wanatumia the word affordable. Mr. Speaker, ukiingia kwa two room unit, hiyo ni two bedroom. Ukienda kuilipa cash, total amount ni 960,000. Deposit is 48,000 and unalipa 5,200 shillings per month. Kuna two bedroom hapa Changamwe ni 5,200 per month. Ndio maana inaitwa affordable. Ndio maana nakuambia Mr. Speaker, William Ruto has a lot to do in civic education. Because if old men can misguide the young like us, then where are we heading to as a country? Mr. Speaker, kuna hii issue affordable housing. First of all, the information I want to give you ni kwamba whatever you are being taxed or deducted under the housing levy, hiyo pesa si ati ndio inatumika kujenga all these 200,000 units. Serikali inaitumia kama collateral. Pale kwa affordable housing kuna watu wamewekeza, watu kama for example Suleiman Shahbal, wale ni investors wa real estate pale ndani. Ile pesa inakatwa kwa wale wananchi ambao wako salaried, inatumika kama collateral. Ingekuwa hiyo pesa ndio inakatwa, hizi affordable hazingeenda mbio hivi. Sikia Mheshimiwa Reverend. Now,
Member on the floor.
sahi I'm addressing bunge, Mr.
Order, order.
Speaker.
Member on the floor.
Yes.
Please, just be within the constitution of the house.
Thank you, most obliged, sir. Mheshimiwa Speaker, we should stop this mentality kwamba everything brought to us is politicized. Mr. Speaker, that is the reason why there are some tribes, they are becoming richer and richer. Unaona sahi sisi tunapiga kelele affordable housing, acha zijiishe. Utaona jamii ya Mount Kenya ndio wa kwanza wanazinunua. True or false? Utaona Wasomali wanakimbia kuzinunulia. Kwa sababu ya nini? Wale wakikuzwa wako na ile mentality ya kurisk take in life. Sisi wakati wa kitambo, mzee Gitonga, wale Wajaluo walikuwa Mombasa, ilikuwa mtu ukinunua shamba kama unafanya KPA unaambiwa huku hakuna title deed, si ndio? Wale walirisk wakajenga manyumba magorofa, si leo hii ni mabilionea?
In life you cannot risk take. Where are you heading to? Mr. Speaker, hiyo mambo ya affordable nimemaliza. Tuingie kwa budget ya Kenya. Mimi ni mtu wa broad based. Mimi ni mtu wa two term. I'm a very strong supporter of His Excellency the President William Samoei Ruto. Number two, hapa I'm a very strong supporter of kijana mwenzangu, I can sit down reason na yeye, anaitwa Deputy Speaker Mheshimiwa Fadhili Mwalimu Makarani. Si unajua anataka nini? Kijana, kama uko na kura, ikifika 2027 tutafanya ile kitu. Mr. Speaker, hii budget, I'm a broad-based lieutenant, lakini hii budget ya 4.8 trillion ni mingi. Na Mr. Speaker, yesterday I was watching kwa Citizen TV. Wale wataalamu wanasema kwamba hii budget iko na ulafi mwingi ndani. How do you budget, uweke budget ya 4.8 trillion, na kwa hii budget wewe mwenyewe unasema kwamba ile pesa unaweza pata ni around 3.5 trillion? Tunaambiwa we need to do domestic borrowing from domestic market 925 billion. Yaani tayari wewe unatusomea budget na kwa hii budget unatuambia kwamba itabidi tukopeshe 925 billion. Where are we heading to? Kama wewe unafanya kazi ya 50,000 kwa mwezi, ndugu yangu, utafanya budget ya 500,000? See, you just budget according to your means. So mimi as a strong lieutenant of broad based, hapa kwa budget na rectify FCPA John Mbadi Ng'ong'o, because that budget is too expensive for Kenyans. Na kama ni hii katiba inafanya tupewe budget kubwa kama hii, afadhali tuende referendum tubadilishe katiba. This budget is too expensive for Kenyans. Huwezi tuambia the budget is 4.8 trillion and you are telling us you are going to borrow 925 billion from domestic market so that we can reach whatever we want to do with the budget. Mr. Speaker, kuna wakati tulikuwa tunaambiwa lugha fulani kwamba budgeted corruption. Hii budget ukiweka kubwa sana ndo wanaume wanatafuta hapo ndani pesa ya kuiba. Saa hii as we talk as a country, unapata kwamba out of 10 shillings we are collecting, 7 shillings inaenda kwa debt repayment. The maximum KRA can stretch is around 2.5 trillion a month, I mean a year, per financial year. Na budget unatusomea 4.5. On a daily basis tuna borrow 3.1, tuna borrow 3 billion shillings on a daily basis. And we are also paying a debt of 3.1 billion on a daily basis. Je, hii 4.8 trillion tutaweza? Swali kwako, Mheshimiwa Speaker, if a whole chief officer anaweza patikana na millions of shillings kwa nyumba yake, hizi pesa zinatoka wapi? Ni kwa sababu ya hii expensive budget. Lakini pia as much as I criticize the budget, it is too expensive, lakini kuna kitu moja nilinotice. Kitu ya kwanza ni kwamba kwa ile budget tunaambiwa kwamba ni mara ya kwanza wazee wa mtaa wanaenda kupata mshahara, na Mbadi is proposing 3.9 billion itakuwa mshahara ya wazee wa mtaa kila mwaka. Jambo la pili ilinishangaza wakati Mbadi alikuwa anasema wazee wa mtaa wanaenda kulipwa, wabunge wetu walimuheckle, si tuliona kwa TV? Inamaanisha hao wabunge pia ile kitu inaenda kwa Mkenya wa chini hataki, wanataka tu yao. Kama mzee wa mtaa anaenda kulipwa, kuna shida hapo? These guys are working for us, si tunaona mtaani. Jambo la pili nilipenda na hii budget ni kwamba hii budget iko na allocation ya Nyota Funds. Vijana wanaenda kupewa 5 billion for this financial year. Now my only question is, mbona hapa ile kitu inagusa Mkenya wa chini wanaweka pesa kidogo? 5 billion is not enough. Wangeweka hata hapo 20 billion wakapunguza kwa hizo maofisi zao walete kwa vijana, because ukiallocate 20 billion per financial year, hawa vijana they are able kufungua biashara inaitwa SMEs, small and medium enterprises, na hawa vijana watafanya biashara na watakuwa watu kwa jamii. Mheshimiwa Spika, nataka kupiga hii mada ya next hii ya kuhusu Kalonzo Musyoka.
Kalonzo asema serikali yake itapeana elimu na afya.
Mheshimiwa Spika, mimi pali naelekea naona Kalonzo anaenda akichanganyikiwa. Huyu ni mtu alikuwa Foreign Affairs Cabinet Secretary, by then ilikuwa ni minister. Ameserve kama vice president. Wakati wake mbona kutupatia free medical? Unajua saa hii waheshimiwa, tunafaa kuwa mwanasiasa akikuletea sera uliza maswali. Because Mr. Speaker, at this juncture where we have a debt of 12.5 trillion, unaweza weka free primary and secondary education ikatoboa? Tunaweza kuwa na free medical kweli ikatoboa? Si tunaambiwa tutoe ushuru tujitegemee. Kalonzo yeye atatoa wapi hii pesa? Ndio maana huwa anashangaa vijana saa zingine naona wanamwambia kwa mtandao, wanamuita Mr. 40 years, kumbe ni 40 years kweli. Mheshimiwa Spika, tumeona vizuri Rigathi Gachagua leo ameingia Kisumu, anaenda Western. Na leo tumemwona Kalonzo Vihiga. Inamaanisha Gachagua ndiye anapanga Kalonzo. Kalonzo yeye hawezi toka tu akaenda akafanya kitu bila Gachagua. Gachagua ameingia Kisumu leo airport 5 hours ago. Tunaona Kalonzo ako na Eugene Wamalwa Vihiga. Inamaanisha ametangulia boss, anafuata nyuma. Honestly, where are we heading to as a country? Jamii ya Wakamba, mimi nawaomba na nawasihi, mahali imefika, it is not too late. Ule mzee amechanganyikiwa, na sisemi kwa ubaya. Sifuna akiji package tu vizuri, Sifuna atapita Kalonzo. Ni tu sasa Sifuna pesa pia hana kama Kalonzo. Na unajua hii election tunakuja hii ya 2027, Wakenya si tuko njaa? Si tuko njaa? Kwani hata akiingia atakufanyia ama itakuwa ni story? Si ukule kabisa ukiendelea mbele mbele. Ndio maana hapo ndo napendea William Samoei Ruto. Niambie wale walivai hapa Mombasa na UDA, mtu hana kazi. Si tumeona Mutungwa, si umeona Omar Shalo, si tumemwona? Si ma MCAs walipewa 500 500,000. Ruto is a good rewarder. Na mimi nawaomba Mheshimiwa Spika kwamba kama Martha Karua leo anaweza ongea, anatuambia kwamba is proposing as a senior citizen ati kwamba tubadilishe katiba, president aende miaka 5. Ile wakati alikuwa anaapisha Kibaki usiku, hakujua Kibaki alikuwa serve miaka 5. And Kibaki, if he was the best president, mbona second term alipata na wabunge 40? Mbona Wakenya walimkataa? Mr. Speaker, saa hii vile inaelekea, Sifuna jipackage tu vizuri, na namuomba pali yuko kijana asitusi William Ruto. William Ruto ni baba wa taifa, yeye acheze tu hiyo game yake. William apige hii 2027, 2032 tunataka ile kitu iende Western, na ikienda Western Wetangula ni mzee, tutapanga kijana Sifuna, si ndio? So sisi tunasema hivi, jamii ya Wakamba, hakuna shida pali, hatuna shida. Zile shida sisi tuko nayo ni kwamba muache kutumika. Hawa wa watu wako na kitu inaitwa GEMA. Hii GEMA ni Gikuyu Embu Meru and Association. Wakati wanalala njaa sahi, ndio mtu anakuambia ati ile association imebadilishwa inaitwa Akamba. Raila alitupigisha hii siasa ya tribalism, lakini tunawaomba, hakuna kitu imeharibika. Kalonzo ni kijana wetu, ni mzee wetu. Kalonzo hata akikosa hii kitu, William atampanga, kwa sababu tusidanganyane. Tukiangalia Wiper sahi, the highest Wiper inaweza pata sahi as we speak ni wabunge 23, 26. How will you be the president of this country with 23 MPs? Is it possible? You will be impeached the following day. Na hiyo ndo game nini huyu Wamunyoro anapanga. Because Wamunyoro na ile bidii yake vile anaenda, ule jamaa anaweza gonga wabunge 100. Ule jamaa kuna bidii na anajua kucoil information ya kuingia kwa akili ya wananchi. Tumeelewana? So Kalonzo is a good candidate, but his strength is weak. Huwezi tawala hii nchi na wabunge 26, because the highest Wiper can go is 26 MPs. How will you manage in a house of Over 300 MPs, utatoboa kweli? Huwezi toboa. Sasa sisi tunaomba tu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sisi ni mandugu. Umesimama na baba Raila Amolo Odinga miaka 15. Pali ulitukosea tu ni wakati tulikuwa tunaenda kuapisha the people's president. Miguna Miguna akiangalia hivi apatie the deputy people's president mamlaka kwanza, na aingie kwa people's president, deputy people's president ako nyumbani ati ameona avocado ati grenade. Mr. Speaker, power is sacred na power mpaka ufaitie. Tunaomba Kalonzo apunguze uoga, afanye kazi na William Ruto, ampatie pigie panel beating kidogo. Kibaki aliingia akiwa 77, kwani itakuwa makosa Kalonzo akiingia akiwa 77? Kibaki aliingia 77 akaretire at 87. Kalonzo is only 72 years old. Akuze vijana, vijana watamlea hapa mbele. Na nikimalizia, Mheshimiwa Spika,
Yes.
ukitaka kujua William Ruto ni mcha Mungu, hana kinyongo na mtu, si tunaona Tseikuru, si contractors imegazetiwa kwa gazeti, si contractors wanajengea Kalonzo Musyoka barabara ya kwenda kwa boma yake. Anataka Kalonzo Musyoka retire in dignity. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much. Nafikiria sasa mumesikia hizo mada vizuri. Mada ya affordable housing. Wacheni kidogo kwanza nisikie dakika moja. Asante sana hiyo jamii. Ndugu yangu, thank you very much. Huyo ndio mama watoto. Huyo ndio baba watoto. Ma-Gen Z, karibuni sana ndani ya nyumba. Hako ni kajamaa kadogo. Kalete hapa. Kalete tu hapa mama. Kalete hapa. Kalete hapa mami. Leta tu hapo. Leta hapo malaika wa Bwana. Unajua hili bunge limebarikiwa, na kama tumebarikiwa na mtoto mchanga tunasema asante. Habari ya mama? Huyu ni mtoto wako mami. Anaitwa nani? Anaitwa Bonifestus.